Tuone utofauti. Unajua mpira Tanzania, mpira tunaendelesha, yani uendeshaji wa mpira Tanzania ndo maisha yetu yapo hivyo. Yani hamna mgeni katika mpira Tanzania. Kuna fundisho hapa limetokea kati. Umeona kipindi Simba wanagoma tarehe 8? Uliona kipindi Simba wanagoma tarehe 8? Umeona Yanga walishindwa kutumia busara?
Ndio.
Uliona Yanga walitaka kuenda kuharibu mpira. Hivyo mjakigundua kitu?
Yanga walipo mpira kumbe.
Kipindi Simba inagoma tarehe 8 unakumbuka?
Nakumbuka.
Umeona Yanga walivyogoma kutumia busara, uliona?
Sijui wewe kama uliona.
Yanga waligoma kutumia busara tarehe 8. Yanga walitaka kuutibu mpira Tanzania. Sikiliza mpira Tanzania ukitaka utibu lazima kwanza mpira uharibike. Ndio mpira utibike.
Kumbe
Yaani ili mpira utibu wa Tanzania lazima mpira ufanye nini? Utibuke, yani uharibike, ndio mtiba asili. Yanga dhamira yao kuharibu mpira Tanzania. Yanga sio klabu ya kuichekea. Yanga hawana nia nzuri na mpira Tanzania. Nakwambieni ukweli waandishi. Yanga hawana nia nzuri na mpira wa Tanzania. Hebu waza. Tushukuru Mungu kasi hawajaisikiliza Yanga. Tushukuru Mungu. Kasi angesikiliza Yanga kwa hapa muda Yanga. Mpira upo. Sawa kama wewe ukamshtaki tajiri yako kakufanyia kosa. Kumbuka unavyomshtaki ila madhara yake kampuni yako inakufa, una kazi. Ndio Yanga alichokifanya. Yanga alienda kushtaki mpira Tanzania TFF. Kwa hiyo wangesikilizwa kule kasi Yanga, mpira Tanzania ungekula bani. Umeelewa vizuri eh? Ndio maana nakwambia Yanga hawana nia njema na mpira Tanzania. Na ndio maana nakwambia hapa kuna elimu unatakiwa ujifunze. Elimu ujifunze, si miaka yote tunaimba. Na hiyo ndo kawaida ya Yanga.
Kumbe.
Yanga hawana nia njema na mpira Tanzania.
Sawa.
Mimi ningekuwa rais wa mpira Tanzania, Yanga ningeitoa hapa tuipeleke hata Kenya, tuichukue kule nani wale, tuwalete Tanzania tubadilishane. Yanga tuwapeleke Kenya, tuwachukue wale wa Kenya, nani anaitwa wale? Wale wa Kenya wale, hawa mashemeji dabi wanaitwa nani hao?
Wapi hao?
Hawa Kenya hawa mashemeji dabi hao.
Watawajulikana.
Hao tuwabebe tuwalete huku. Yaani tuwabebe Yanga na mashabiki yao, kuwabeba kuwapeleka huko Kenya. Yanga hawafai kucheza ligi ya Tanzania. Yanga hawana nia nzuri na mpira Tanzania. Yanga hawautaki mpira Tanzania.
Sasa wanataka mpira gani? Wanachotaka Yanga ni nini?
Hebu washumu kasi wangewasikiliza Yanga, mpira ungekuwepo leo.
Tungekuwa tunatafutana hapa.
Waza. Kasi wangewasikiliza Yanga, mpira ungekuwepo.
Labda tusingeisikia hapa.
Narudia, waza. Yanga angesikilizwa na kasi, mpira ungekuwepo.
Hamna.
Hawana nia na mpira wetu. Yanga aliitwa pale Taifa. Yanga aliitwa na Wizara ya Michezo. Yanga aliitwa wao Simba, bodi ya ligi waliita kutengeneza usawa, mambo yasiende mbali, mpira uishe. Yanga alikataa kutumia busara. Tarehe 15 Simba akakubali kutumia busara. Unaambiwa mkubwa ni jalala, na mkubwa wowote anatumia busara. Yanga sio wakubwa, Yanga hawawezi kutumia busara.
Yanga watu wengi sana.
Yanga hawawezi kutumia busara. Yanga hawana nia nzuri na mpira wetu wa Tanzania. Narudia, hembu waza, Yanga angesikilizwa kasi, mpira ungekuwaje? Jifunze kupitia Simba. Jifunze kupitia Simba ndo utamjua nani mwenye nia nzuri na mpira Tanzania. Narudia, jifunze kupitia Simba Sports, utamgundua nani mwenye nia nzuri na mpira Tanzania. Mwangalie Simba. Simba dabi tarehe 15 aliweka msimamo. Sisi tunacheza tarehe 15. Baada ya mabadiliko kuna kitu unakiona? Wewe unaamini Simba haitocheza? Au waza Simba ibebe virago uende kasi, tutatoka hapa.
Hatoki.
Ndio ujue kwamba Simba ni jalala.
Mkubwa dawa, yani jalala, mauchafu yote yanatupwa. Maisha ya Simba ndio timu ambayo inachochea mpira wa Tanzania, sio Yanga. Yanga hawana nia njema na mpira wa Tanzania.
Ndio hivyo, lakini imesababishwa hiyo.
Ndio hiyo nakwambia. Na wao tukinukuu kauli za wanachama wao wakati wanasajili wale mafuadi wao, walisema kwamba Simba mwaka huu tutampiga 30. Matokeo yake leo ligi kuu ya Tanzania vilabu 16 Premier League, mafuadi wote wa vilabu vyote, mtu alofanya vizuri ni kiungo Charles Ahoua, ndio top scorer anayeongoza magoli 16 katika nchi.
Yote mwamba.
Hao wote wanaowaita sio kina Dube, kina Mzize, sio Pacome, Mudasiri, Azizi naye kabla hajaondoka bado hawajaweza kufikia magoli kama alofunga Charles Ahoua. Charles Ahoua na magoli 16, hiyo ndugu mtangazaji. Alafu lengine kutaka kukwambia, wiki iliyopita mimi nilikuwa namsikiliza msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe, alisema goalkeeper wa Simba katika timu 16 za ligi kuu ya Tanzania atapata aibu kubwa sana kipa huyu, hatoweza kuwa kipa bora.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kadari yake Mwenyezi Mungu, vitu ambavyo sisi hatuvijui, Pipil Kamara sasa hivi ndio kipa bora ligi kuu ya Tanzania, ana clean sheet 18, Diarra 15, manake tayari ndiyo kipa bora kati ya ligi kuu ya Tanzania, ligi ya TFF, vilabu 16 ndio kipa bora Pipil Kamara, ana 18, Diarra na 15.
Sio mchezo.
Sasa mimi nachotaka niwaambie, wanaposema wao wanatakiwa waweke akiba maneno, wanamaliza maneno yote halafu akiba inakuwa hakuna. Ni mtihani, ni mtihani ndugu mtangazaji. Kwa hiyo mimi sina shaka na timu yangu ya Simba. Ama swala la dabi siwezi kulisemea, lazima niwe mkweli, siwezi kulisemea.
Kwa sababu gani?
Tutasubiri siku hiyo ya Jumatano.
Ipo au ipo?
Siwezi kulisemea swala hilo, ila Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha tusubiri siku ya Jumatano tarehe 25. Siwezi nikalisemea kwa sababu timu yetu ina viongozi, timu yetu ina viongozi imara, benchi la ufundi imara, wachezaji wetu ni imara. Kwa hiyo mimi hilo siwezi nikalisemea, ila mimi naiamini sana timu yangu.
Lakini Zagaro, kuna hizi za chini chini bila shaka ambapo utakuwa umezisikia za kusemekana kwamba Simba kwenye msimu huu bila kubebwa bebwa na waamuzi wasingefika hapa.
Naam.
Nadhani utakuwa umezisikia. Kwako unasema.
Kwanza nataka nikwambie ndugu mtangazaji,